Vanessa Mdee na Rotimi wana jambo lao jamani mwaka huu, na wametutambulishia kupitia Instagram page yao mapema kabisa. This year tutapata kufahamu mengi zaidi kutoka kwa Rotimi pamoja na Vanessa Mdee, na ukizingatia ni couple ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana na wengi imekuwa ikiwa inspire, kwa sababu unapomzungumzia Vanessa Mdee jina lake lilianza kusikika hata kabla ya yeye ya kuanza kuishi Marekani kwa ajili ya Rotimi, na baada ya hapo tukaona namna ambavyo mahusiano yao, wale ambao walikuwa wanasema wataachana tu, kiko wapi mpaka sasa hivi wana mtoto mmoja na bado wanaendelea na mahusiano yao, na wameenda mbali zaidi jamani. Siku ya jana wameweza kututambulishia app yao ambayo inaitwa For the Better. Hiyo ni application ambayo utakuwa unailipia. Unafahamu application, juzi kati Mange Kimambi amefungua hapo hapo, lakini pia kuna Wema Sepetu ambaye ana application yake. Sasa ugomvi mkubwa umezuka hapo mara tu baada ya watu kuona Vanessa Mdee ameweza kuachilia app yake ama kutambulisha app yake kwamba huko ndani kutakuwa na reality show zao ama lifestyle yao kwa ujumla. Tutapata kumfahamu Vanessa Mdee kwa undani zaidi na Rotimi, maisha yao wanaendelezaje. Unapokuja kwenye habari ya mtoto, ujauzito, kulea mpaka kujifungua, hairstyle na vitu kadha wa kadha ambavyo ametupromise kwamba vitaweza kuwepo mahali pale. Sasa wabongo mara tu baada ya kulipata hilo jambo wakaanza kumwambia Vanessa Mdee kwamba ati amemuiga Mange Kimambi. Bana. Na kama unavyomjua Vanessa Mdee mara nyingi sana huwa anapenda kuzungumzaga, japo sio kivile, lakini kuhusiana na mambo ambayo yanasemwa semwa huwa hanyamazi. Na unakumbuka kuna kipindi pia Mange Kimambi aliingia kwenye anga za Vanessa Mdee akamjibu kupitia clip fulani hivi ambayo ya ule wimbo wake wa Chokochoko, sio amjui tu nyie, sio alichonifunza mama, sio nini, alimpa kijembe hiko Mange Kimambi. Sasa watu wengi sana wamefikiria kwamba Vanessa Mdee ati amemuiga Mange Kimambi kufungua hiyo app kwa sababu ameona eti anatajirika, anapata hela, alafu app yake inaendelea kukua na watu wanaendelea kumfuatilia zaidi. Je, na yeye unaliamini katika hilo? Na Vanessa Mdee amemjibu nini Mange Kimambi? Amejibu nini kuhusiana na haya mambo? Sio kwamba Mange Kimambi ndio mwenyewe amefunguka tena. Mange sasa hivi yuko busy kweli na msiba, hata mambo ya umbea haya bado hajaanza. Nafikiri akirudi huko ataanza pale pale alipoishia ndo atakuja, kwa sababu it has been ni muda mrefu kidogo. Yes, hajaweza kusikika sikika. Mara nyingi anaposti picha kuhusiana na msiba wa mamake mlezi huyo marehemu Dr. Mwele na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo sio kwamba hayaoni haya, anayaona, sema tu anaona si muda wa kuyazungumzia haya mpaka atakapokuwa sawa yeye binafsi. Kupitia Instagram page yake Vanessa Mdee aliweza kuposti video clip kadha wa kadha akilitambulisha hilo jambo ambalo limekuwa ni kama surprise pia. Aliandika, "Surprise for the better is live. We are so excited to announce our brand new web app for the better.me and share exclusive access to our life, daily affirmations, personalized videos, exclusive merch and more with all of you. Subscribe at the link in bio. Let's get better together for the better me." Akaika pale hashtag RONV hivyo for the better. Kwa application yao inaenda kwa jina la For the Better, na anakuambia kwamba wameitangaza hiyo rasmi siku ya jana, ni brand new application ambapo humo ndani wanashare hizo exclusive zao kutokana na maisha yao, daily affirmation, na kuna clip fulani ambayo Vanessa Mdee alizungumza kwamba humo ndani hata wewe pia unaweza ukatuma ukapostiwa humo, kutuma salamu zako kwenda labda unamwishi mtu fulani birthday, unamwambia nini. Kwa ni mambo mengi sana yatapatikana, lakini zaidi imebase kwenye birthday zao, I mean kwenye maisha yao. Na kuna posti nyingine ambayo Vanessa Mdee aliweza kuiposti hii ambayo inamuonyesha kipindi kile yuko leba, I mean mjamzito, si ndio yuko leba, sijui nini, process zote za mimba mpaka kupata mtoto. Ametuambia kwamba vitakuwa humo ndani. Kwa usiache kufuatilia, lakini pia usiache kufanya nini, kuweza kulipia. Nimeona ni comment hapa ya Akothee wa kule Kenya anakuambia, au I just found myself downloading this video, you viwango, I love you, I miss you, bless you. Kwa kuna watu ambao wameipokea, lakini ndo vile tena. Kuna wengine ambao wamezungumza kwa mengine. Sasa mara tu baada ya hiko kitu kutokea, watu wakaanza kusema kwamba ati Vimane amemwiga Vanessa Mdee. Kwa Vanessa Mdee akaingia live usiku ule, yeye pamoja na Rotimi. Kuna vitu ambavyo walivizungumza pale, lakini miongoni mwa maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa Vanessa Mdee amekuwa akiyajibu. Sasa kuna mbongo mmoja akapeleka pale swali, anasema eti umemwiga Mange Kimambi sijui vitu gani. Vanessa akafunguka sasa akasema, anayesema nimemwiga mtu ni muongo.
Kwa sababu nimekuwa na mimba for long time ago and so idea ya jana ujuzi tumekuwa tukifanyia kazi idea for the long time ago. Yanamaanisha kwamba wale wote ambao wanasema kwamba yeye amemuiga mtu fulani basi ni waongo, kwa sababu hiyo idea I mean kuhusiana na mimba pia ni muda mrefu sana, lakini kuhusiana na idea pia ni muda mrefu. Na kwa habari ya mimba unafahamu miezi 9 iliyopita ilikuwa hivyo. Na Mange Kimambi amefungua application yake juzi, hata miezi 3 sijui bado hata haijafika. Mimba ile sasa hivi mtoto wake Vanessa Mdee ni mkubwa, can you imagine? Na walishaanza kufanya hivyo vitu, tayari production yayo mambo ya Kripo Kripo alikuwa anachukua kwa lengo kabisa kwamba tutakuwa na application yetu na hivi vyote tunaviandaa kwa ajili ya kuvitupia huko. Sasa unasemaje kwamba nimemuiga mtu fulani wakati nilikuwa na idea siku sema tu yeye aliwahi kufanya kile kitu? Watu wengine wakasema msiseme kwamba amemuiga Mange bali ni Wema Sepetu. Haya sasa jamani, hapo kwa Wema Sepetu I mean Vanessa Mdee atatujibu nini? Watu wanatafuta visababu sababu, wanasema Wema Sepetu ndio mtu wa kwanza wa kufungua hiyo application. Kwa hiyo huyu asiseme kwamba, msiseme kwamba ni Mange ndo amemuiga, hapana, ni Wema Sepetu. Haya, ukija huku Vanessa Mdee sasa anakuambia hajamuiga mtu yoyote na ila walikuwa na wazo kwa muda mrefu. Wengi sana walicomment hapa. Asema mtu wa kwanza kuwa na app Tanzania ni Wema Sepetu, msijitoe fahamu. Kwa hiyo naye kamuiga Wema basi. Huyu hapa inshallah kikubwa contact. Mwingine akasema pua la Rotimi kama mgongo wa kobe. Jamani nyie. Huyu anasema huyu Rotimi anaga followers na yeye siku moja awe live kwenye Insta yake kila siku kuchungulia kwa mwenzake. Huyu anasema huyu wa nyuma mbona haongei? Jamani. Huyu akaja hapa akasema na afungue kaa atapata watu. Hapo sio mchezo, hadi watu wakukubali, sio tu kukupenda bali ni kwa ajili ya kitu unachokifanya ndani ya hiyo hapo. So asiogope, sijui atatuvutia na nini, maana mwanae katunyima sura, hatuna hasira. Huyu anasema Vanessa sio mtu wa kuigaiga huyo. Huyu anasema msemaji mkuu wa Rotimi, yeye katangaza pua tu kama mwamvuli, lakini raha watu wana maneno. Huyu anasema hakuna jipya chini ya jua, vyote tunaigana jamani. Huyu anasema kwamba jamani, acheni hizo mambo app kama ni kuigana, hata huyo Mange kamuiga Wema Sepetu basi. Jamani wa Tanzania, hakuna kupongezana. Mtu akifanya kitu zaidi ya kusema kuigana. Mbona app duniani zipo kibao, watu kila siku wanafungua app. Ni nani dunia hii yupo na app miliki kwamba anatakiwa awe nayo peke yake? Tuacheni ushamba na kutokuelewa dunia inavyokwenda. Kwa upande wake amesema tumejawa sana Wabongo, tumejawa sana chuki binafsi, kwamba mtu akifanya jambo la kimaendeleo baada ya kumpongeza kwa hatua aliyofikia, baada yake unaweza kumnanga na kusema kwamba ameiga. Mtu wa kwanza kufungua application sio Wema Sepetu wala sio Mange Kimambi, tumekuja tunazikuta. For example hizi zote hata hizi nini Instagram, hizo zote ni applications. Unaona, yani kwamba zipo tu, zipo kwa mtu yote anayefanya sasa hivi na hakuna jipya chini ya jua. Inakuwaje baada ya kumpongeza mwenzako unaanza kumnanga? Huyu alikuja akasema kwamba na hii ni long time idea, ukilog in utaona posti za muda pia. Kwa kweli, plus our app is very different, ni kama reality show, not just a person video exclusive content. Huyu anasema nyie pua ya Rotimi kwa mbali kama supu ya kongoro au macho yangu mabovu. Huyu anasema Rotimi ana kazi dada, anaongea kama mashine hadi shemeji anabaki mdomo wazi. Go V atajua hajui. Huyu anasema wivu tu kutwa kujadili watu, mnafanya kazi saa ngapi? Wanasema wapare na app ni sawa na ugali na picha ya samaki. Huyu hapa akaja akasema hapa Vanessa ni mmoja tu jamani, hebu msimfananishe na vitu vya kijinga, hamna vya kuigwa mfyu. Huyu anasema Mange anajikuta wangapi kumiliki hapo wakati watoto wadogo tu wanazimiliki tena kabla yake. Mwingine alikuja hapa akasema hamezi hata mate ndo nini sasa, mbona siku hizi amekuwa kama cherehani. Pia anasema amekuwa jamani. Anyway, huyu anasema kwamba dada ungepunguza kuongea maana shemeji amebaki kama Whozu tu pale vunja bei. Anasema mbona mmeweka picha ya Mange kwamba ndo kaibiwa idea ya kufungua hapo, mbona hata Wema Sepetu ana app yake, hujamtendea haki madamu Wema Sepetu hapo ungeweka picha yake na hivyo yani. Kwa watu wengi sana hapa wamekuja wamesema kwamba wala sio Mange aliyeigwa hapo bali ni Wema Sepetu kwa sababu yeye ndiye alianza na hiyo idea for the long time sana sana sana. Anyway, huyo ni Vanessa Mdee pamoja na Rotimi wamefungua application yao inaitwa For the Better Me kwa ajili ya kushare mambo yao mbalimbali.
Maisha yao, kama unahitaji kuwafahamu zaidi. Na hiyo idea wanakuambia amekuja nayo muda mrefu sana, kwa ambao wanasema kwamba wameiga mtu fulani, basi ni uongo, kwa sababu ni kitu ambacho muda mrefu sana wamekuwa nacho. Je, ni kweli mtu anastahili kumnanga badala ya kumpongeza mwenzake kwa kitu ambacho naona kabisa ni hatua, ama ndo chuki binafsi na maendeleo? Anyway, wewe una kitu gani cha kumwambia Vanessa kuhusiana na hiyo level aliyoifikia kufungua app? Maana kuendesha app si kitu cha mchezo mchezo, lakini wameamini kwamba wataweza na wametembelea ile kitu, kwa maana kwamba wajiona ni watu ambao wanafuatiliwa sana. Sasa ni kwa nini tusiwafurahishe mashabiki zetu ambao wanahitaji kutufahamu zaidi, kuwafungulia app ili waweze kujionea yale yote ambayo yamejificha kuhusiana na sisi. Na wewe drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi, hebu endelea kutufuatilia, usiache kutufuatilia na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Mary Joseph.